Mimi mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Mufindi na kamati yangu ya siasa ya wilaya ya halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Mufindi, tulikuwa tunatembelea miradi ya maendeleo katika halmashauri ya mji wa Mafinga. Ni kwamba tulipewa taarifa ya fedha za miradi ya programu ya Boost, ambayo hii miradi ya Boost, mpango huu ameuasisi Mheshimiwa Rais wetu kupitia serikali kuu kwamba ni mradi wa miaka 6 kutoka mwaka 2021 mpaka 2026. Sasa kwenye taarifa ile tulipata taarifa kwamba tumepewa halmashauri ya mji wa Mafinga na halmashauri ya wilaya ya Mufindi jumla kama wilaya tulipewa shilingi bilioni 2.2. Hizi fedha zimeweza kujenga madarasa 31 na madarasa yote hayo tumekagua na tumeona kuwa yamejengwa vizuri sana. Kwa asilimia zaidi ya 98 majengo yamejengwa vizuri sana. Kama kamati ya siasa tumeridhika sana utendaji wa mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Mafinga, tumeridhika sana usimamizi wa mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Mafinga na baraza la madiwani pamoja na wataalamu kwa namna walivyosimamia ujenzi wa madarasa hayo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge wa Mafinga mjini, yeye kama kiungo kati ya halmashauri na serikali kuu kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na yeye amejitahidi sana kuomba fedha hizo zifike ili ziweze kutekeleza miradi hiyo. Kwa hiyo miradi hiyo kwa ujumla sisi Chama cha Mapinduzi tumeridhika imetekelezwa vizuri. Narudia kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupa fedha, asichoke, aendelee kutupa fedha. Na yeye tumewaambia wananchi na tutaendelea kuwaambia kupitia mikutano ya hadhara kwamba anatutendea haki sana wananchi wa Tanzania, tukiwemo wananchi wa Mufindi.
Tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa jinsi anavyotujali watu wake. Hakika ameleta mabii mengi ambayo leo tumejionea miradi mbalimbali kwenye shule za msingi na shule za sekondari, majengo yalivyojengwa ya kiwango. Kwenye miradi hii nimeona jinsi walivyo committed na kazi, wamesimamia miradi vizuri na miradi inaridhishwa na wananchi wanaridhika, na wanafunzi wetu ikifika Januari shule zingine zitakuwa zimeshakamilika, wataingia darasani kusoma kwa amani na furaha.
Boost ni jina tu, ni serikali, ni Mheshimiwa Rais huyo huyo Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya hayo. Kwa hiyo kusema tumsemee Mheshimiwa Rais huko, hatushurutishi mtu wala kumlazimisha. Sema unayoyaona yanafanyika kwako. Mimi nimesoma kwa ada ya shilingi 200. Ikaja 300 nafikiri. Baadaye ilifutwa tulipomaliza sisi, haikuwepo. Sasa hivi watu wanasoma bure. Fedha ya elimu bure inakuja na tunakagua Mufindi. Kuanzia Jumamosi tunahamia Mafinga. Hiyo fedha inaletwa kwa ajili ya matumizi ya shule. Kwa hiyo unaposema Mheshimiwa Rais, serikali ya awamu ya sita haijafanya kitu chochote, lazima ujihoji, jiulize wewe mwenyewe. Walimu wakuu wanapata posho na meki. Ilikuwa hakuna kule miaka hiyo, haikuwepo. Sasa hivi wanapata. Kwa hiyo viko vitu vinafanyika, hata usiye unasema huna chama, sio mwanasiasa, unaweza ukaisemea serikali, kwa sababu serikali hii ndio inayotekeleza mipango yake yote.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.